Vipimo vyao vya uzito vimepishana kidogo. Je, swala kama hilo likoje kisheria na vipi kuhusiana na mechi yao itakuwepo siku ya kesho licha ya kwamba kutofautiana uzito kati ya kilo 76 na 72?
Kwanza nipende tu kuwashukuru waandishi wa habari kwa ushirikiano wenu na mpaka leo tumefanya weigh in. Pambano la Tshibangu na Kiduku lipo, japo changamoto iliyojitokeza. Mimi kama promoter nimepambana nayo, tumeimaliza. Tumemalizaje? Ni kwamba Kiduku nadhani tulipishana katika kuelewana. Mara pengine yeye hajaelewa au mimi sijamuelewa, lakini pambano hili lilikuwa lina middleweight, kwa maana kila bondia ilikuwa apate kilo 70 mpaka 72. Kwa hiyo Tshibangu kilo zake zilikuwa 72.5. Kwa maana yeye alikuwa ndani ya uzito. Lakini Kiduku yeye amesema mimi kwa kweli sikuelewa promoter kama ni pambano ni la middle. Kwa hiyo mimi nimesaini, nakumbuka nimesaini kilo 76. Nikamwambia hapana, wewe ni middle, kwa hiyo kisheria itabidi upunguze pesa yako kumlipa bondia ambaye amekuwa kwenye viwango vya uzito. Na sheria ndivyo inavyomtaka yule bondia yote kwamba akishazidi uzito basi atakiwa alipe. Lakini Kiduku ameonyesha ukaidi wa juu ya hilo, na mimi kama promoter nimechukua jukumu la kumlipa Tshibangu asilimia zake kwa kwenye pesa yake ambayo anapaswa kulipwa. Kwa hiyo nimeresolve Tshibangu kesho yuko tayari kupigana na Kiduku kwa sababu tayari nimeshamaliza naye kimaslahi yake yeye. Kwa sababu yeye kama bondia alikuwa kwenye uzito, lakini alikuwa analalamikia kwamba otherwise Kiduku apungue au mimi nilipwe zaidi. Kwa hiyo mimi nimechukua hilo jukumu na nishamalizana nao, na hivi ninavyoongea na wewe Kibangu yupo njiani kuelekea kupima COVID kwa sababu kimsingi tiketi yake ya ndege iko tayari. Akimaliza fight Ijumaa kesho, Jumamosi anapumzika, Jumapili ndege yake inamruhusu kuondoka. Kwa hiyo pambano lipo. Watanzania nawakaribisha kwa wingi, kesho tuanze kujumuika pamoja Ubungo Plaza.
Na kuhusiana na maandalizi ya pambano zima kiujumla siku ya kesho, kuhusiana na mashabiki na wadau watakaojitokeza kuja kwa wingi, usalama, mali zao, viingilio na kadhalika, una kipi cha kuambia wapenzi na wadau wa mchezo ngumi?
Viingilio ni rafiki sana kwa sababu tumekuwa tukitangaza mara kwa mara. Viingilio kwa kawaida ni 20,000 na 50,000 ni kwa VIP. Na kama unavyojua ni ukumbi Ubungo Plaza ni ukumbi ambao wenye hadhi, na tunatarajia kwamba VIP wawe VIP kweli, sio ile VIP unatoa 50,000 alafu mtu wa 20 anapenya penya kwenye ukumbi. Entrance ya VIP itakuwa ni ya kwake peke yake. Entrance ya ordinary itakuwa na kwake. Kwa ukiingia ordinary umeingia ordinary, hakuna pa kupenyea. Maandalizi yote yako vizuri na wakaribisha washabiki wote hapa Ubungo Plaza kesho. Tiketi sasa hivi ziko tayari hapa pa Ubungo Plaza zinapatikana, vile vile pale Oilcom Kagera, ulizia Abdalla Car Service, tiketi ziko pale. Na vile vile mwenye kuhitaji tumpelekee alipo, kuanzia watu 10 tuko tayari kumpa delivery service.
Na kuhusiana na ubingwa wa WBF kati ya Black Mamba na yule Black Mamba Jonas Segu bondia wa Tanzania na yule bondia kutoka nchini Malawi, vipi kuhusiana na pambano lao?
Hana kufia kutoka Malawi.
Haijajitokeza dosari aina yote na kila kitu kimekamilika tayari kabisa kwa ajili ya siku ya kesho?
Uzuri tulikuwa na mwakilishi wa WBF Mr. Chata Michael kwa maelekezo ya Rais Howard kutoka South Africa. Tumekuwa tukiwasiliana hata hii leo. Zoezi bado halijaanza, tumewasiliana naye. Mikoba yote au baraka zote zipo kwenye shirikisho la WBF. Mpaka sasa hivi tumemalizia tu wanaita kisheria kwamba kuna zile sheria baada ya uzito, kupima uzito, mabondia na mwakilishi wa shirikisho la mkanda na promoter mnakaa pamoja kukumbushana zile sheria za mkanda ule. Lakini Jonas Segu ameonyesha yeye ni muelewa kwa sababu mkanda ashapigania kule South Africa. Alikuwa anakaidi kuendelea kukaa pale sababu anasema najua, nasema hapana, kaa sikiliza maelekezo na mwenzio tumalizane. Kwa hiyo tumemaliza zoezi vizuri, kila mmoja amejua sheria ya WBF. Kwa kesho nadhani pambano itakuwa nzuri na ya kuvutia. Mshindi yeyote atakayeshinda basi mkanda huu ni wa kwake. Kama Hanok Phiri atashinda, maana atakuwa ni bingwa mpya wa WBF. Na kama Jonas Segu atashinda, ina maana atakuwa ametetea mkanda ambao amepigania kule South Africa, ameushinda. Kwa hiyo leo na kesho atatetea hapa Ubungo Plaza.
Asante sana.
Labda kuna mkanda mwingine, manake kuna pambano tuliona la Mfaume Mfaume kwamba aling'ang'ania mkanda ambao alitaka apewe mkanda mwingine. Mkanda ndio ule ule wa Segu au tutategemea kuona mkanda mwingine?
Hilo kimsingi mimi kama promoter Mopao na kampuni yangu Mopao Entertainment, tunapoandaa mkanda lazima tuwe na mkanda mpya. Mwaka jana GBC title ni bondia wetu Ibrahim Class alikuwa anatetea mkanda, japo yeye alikuwa nao mkanda wake, lakini mimi sikuhitaji mkanda wake ndio uwe unagombaniwa. Kwa maana niliagiza mkanda mpya kutoka Germany na ndio huu pia wenyewe. Na hata hii WBF ule mkanda ni mpya kabisa. So far ni mali yangu mimi kama promoter. Kesho Ijumaa atakayeshinda mimi ndo namkabidhi ule mkanda. Ni mpya ambao umiliki wake ndio utakuwa kwa mara ya kwanza kwa bondia ambaye atashinda ile pambano.
Kuna pambano lingine pia kulikuwa na tatizo la uzito, tumeona hawakupima pale, lakini vile vile unaweza kutukumbusha mapambano ambayo yatachezwa kwa siku ya kesho ni mangapi, na ili watazamaji waweze kuyafahamu.
Mapambano ni manane na yote hayana shida, kesho yatafanyika. Kuna mabadiliko tu kidogo kwa opponent. Tulitarajia Said Muni kutoka Tanga apigane na Mganda Ben Sajab, lakini baada ya kutokea changamoto ile ya msiba wa kitaifa, Mganda alisafiri kwa sababu Mganda ni mtumishi wa serikali, yeye ni askari polisi. Kwa hiyo alipata tu kibali cha kuja Tanzania kwa pambano lile ambalo lilikuwa linafanyika tarehe 19 mwezi wa 3. Lakini baada ya mabadiliko yale ilibidi aende kutokana na ruhusa ya kazini kwake. Na tumekuwa tumewasiliana naye wiki mbili kabla, akasema promoter, mimi sitaweza kuja kwa sababu wakubwa zangu hawawezi kuniruhusu au jeshi la polisi hawezi kuniruhusu kuja Tanzania. Kwa hiyo tumempatia bondia mpya kutoka Mlandizi, yeye anaitwa Albano Clement, kambi ya Mzee Uyaga, wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo